هنا داري وعنواني، هنا الماضي هنا الباني، هنا علم هنا جيل فريد الفكر قرآني، هنا علم هنا جيل فريد الفكر قرآني.
على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعلا، وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى. على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعلا، وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى.
نمد يدا لمن سبقوا ونفرش درب من لحقوا، إلى الخيرات نستبق، وحول الحق نتفق.
سبقوا لحقوا
نمد يدا لمن سبقوا
ونفرش درب من لحقوا
إلى الخيرات
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika kikao yetu ya wiki iliyopita tumetamatisha tafsir ya suratu Al-Imran, na leo insha Allahu Taala tunaanza tafsir ya suratu Nisa. Suratu Nisa ni sura ya 4 kuambatana na taratibu ya sura katika mashaf, na ina aya 176, na ni sura madania, kwa maana imeteremka baada hijrati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ulama wa tafsir wanasema sura hii imekusanya ahkam nyingi sana ya kisheria, na ni sura ambayo imetajwa ahkam ya wanawake, ahkamu nisa, kuliko sura yoyote miongoni mwa sura 114 katika Qur'an. Pia kuna suratu Talaq, naye imezungumzia juu ya ahkamu nisa, mpaka ulama wakaita sura hii ni An-Nisaul Kubra, na suratu Talaq wakaita An-Nisau As-Sughra. Kuna hii aya ya qauluhu ta'ala, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwambia Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, nisomee mimi Quran ili nipate kukusikiza. Qala qultu aqra'u alayka wa alayka unzil, sema nimwambia Mtume nikusomee wewe ilhali ya kuwa Qur'ani imeteremshwa kwako wewe. Mtume akasema uridu an asma'ahu min ghairi, mimi nataka nisikize Qur'ani kwa asiyekuwa mimi. Akaanza kusoma Abdullah bin Mas'ud min awwaliha, min awwali sura, mpaka alipofika hiyo aya fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wajina bika ala haulai shahida. Sema nikimwangalia mtume uso wake anatiririkwa na anatokwa na machozi sana. Kwa insha Allahu taala tutaishi kwa muda na sura hii ili tuweze kumakinika kwa kiasi yale aliyoyasema Mwenyezi Mungu, wama jaa fihi min al-ahkam, na yale ahkam ambayo imewekwa katika sura hii. Asema Allah tabaraka wa taala, ya ayuha nnasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, ogopeni Mola wenu, alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin, alokuumbeni kutokamana na nafsi moja, kwa asili moja. Wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba kutokamana na hiyo nafsi zawjaha, mkewe. Wabatha fi minhuma rijalan kathira wa nisaa, na akaeneza kutokamana na wao wawili wanaume wengi na wanawake wengi. Wattaqullaha, ogopeni Mwenyezi Mungu, alladhi tasaaluna bihi, ambayo nyinyi munaombana kwayo ama kwake. Wal arhami, na mumuogope Mwenyezi Mungu kutokamana na kule kuwa na jamaa ama kupatikana na jamaa na familia. Inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika Mwenyezi Mungu ni mlinzi juu yenu. Hii khitab iliyoko kwenye mwanzo wa aya ni khitabu iliyokusanya watu wote, bilafdhin amin, kwa lafdhi ambayo haikuacha yoyote, mu'minuhum wa kafiruhum, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba ujumbe huu na hii khitaba ambayo anaelekeza Mwenyezi Mungu kwa watu ni nzito sana, kwa sababu kuna khitabu nyingine ambao Mungu anazungumza direct na waumini Waislamu peke yao. Lakini mwanzo wa maneno haya ni ya ayuhannasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, ogopeni Mola wenu. Sasa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, Allah ajieleza yeye mwenyewe kwa sifa zake, kwa sababu huwezi kumwogopa mtu na kumheshimu kama hujajua uwezo wake. Na kilugha watu wanasema mtu atakuogopa akijua shari yako. Mtu atakuogopa akijua shari yako, wewe uko vipi. Sasa Mwenyezi Mungu hanasibishiwi shari, lakini Allah ana sifat yaliqu bijalalihi, ambayo inamfaa yeye peke yake, hakuna mfano wake. Na miongoni mwa hizo sifat, ahibati fillah, ni alladhi khalaqakum min nafsin wahida, muogopeni yule aliyekuumbeni nyinyi nyote pamoja na tofauti yenu ya kimaumbile. Ukiangalia watu wanatofautiana kirangi, watu wanatofautiana kisura, Lakini hata wanazungumza lugha ambayo kwamba mwingine haelewi, huyu haelewi lugha ya ikhtilafu alsinatikum, lakini maa dhalika amekuumbeni kutoka kwa nafsi moja ya asili, naye ni baba yetu Adam alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam. Mtume asema kullukum min Adam wa Adam min turab, nyote mumetokamana na Adam, ni wanadamu nyote, na Adam ametokamana na udongo. Asili ya baba yenu Mwenyezi Mungu amemuumba kwa udongo. Watu wa lugha wasema neno la Adam ni min adimil ardhi, ina maana ya ile tofauti ya ardhi, ile mchanga tofauti ndiyo imekusanywa akaumbwa naye baba yetu ya Adam. Ukiona mtu ambayo ni mgumu ama ni mkali, hii imetokamana na ile sehemu ambayo katika ardhi kuna ugumu. Na ukiona kuwa kuna uwepesi na kuna usahali, ni sehemu ya ardhi ambayo ina rutuba na kisha ina usahali ya kuweza kuweka mazao. Wahakadha, vile tofauti ya ardhi ilivyo ndivyo pia tabia ya mwanadamu, yani kwa vile wote wametokamana na Adam alayhi salam. Lakini kuna ujumbe mwingine ambao kwamba ni muhimu kwa wanadamu wote. Allah asema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ndio mchanga ndio sisi tumewaumba nyinyi kuanzia mwanzo, na tutawarudisha hapo hapo, kisha baadaye tutawatoa tena kutoka kwenye mchanga. Ndio mambo yetu yote yako hapa chini, hayako nini? Hayako juu. Na hata tukienda kulala nanamu ala al-ardhi, ingawa tumejiwekea vitanda na magodoro na kupanda kwenye magorofa, lakini bado tunalala nini? Tunalala chini. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yanamu ala hasirin, Mtume alikuwa akilalia mkeka mpaka ile athari ya ile mkeka inaonekana kwenye mbavu zake. Mimi na wewe tunalalia godoro, tena unauliza sijui yaitwa 4x6, 6x6, hizi kuna 8x8 pia. 8x8 juta utacheza pale, utazunguka. Ya ayuha nnas, enyi watu, ittaqu rabbakum, ogopeni Mola wenu, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, alokuumbeni nyinyi kutokamana na roho moja, nafsi moja. Na nafsi hii ni ya Adam, alladhi khalaqahu min tin wa khalaqa minha zawjaha. Na nafsi hiyo hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu akaumba mkewe ama ahli yake, mama yetu wa kwanza, Mama Hawa. Kuna tofauti ya maumbile ya mwanamume na mwanamke. Mwanamume ameumbwa kwa uwezo fulani na nguvu, na mwanamke ameumbwa kwa udhaifu. Hii ni sunnatullahi tabaraka wa taala, ni sunna ya Allah tabaraka wa taala. Ndio Mwenyezi Mungu akatuwekea mpangilio ya maisha ndani ya nyumba, baina arrajuli wal mar'a. Akasema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake kwa kila jambo. Haruhusiwi mwanamke kusafiri peke yake mpaka awe na nani? Mpaka awe na mahram, mpaka awe na mwanamume, kwa sababu likitokea jambo lolote Hawezi kujitetea wala kujisaidia. Mwenyezi Mungu auliza yule aliyeumbwa kutokamana na udhaifu na kujipamba, ndio mnamnasibishia Mwenyezi Mungu kuwa mnasema almalaikatu banatullah, malaika ni watoto wa kike wa Mwenyezi Mungu. Aw man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Munamnasibishia Mwenyezi Mungu, nyinyi mna madharau sana nyinyi ahlul kufri, munamnasibishia Mwenyezi Mungu yule ambaye kwamba yeye hukua kwa kuvaa mapambo. Mwanamke mpaka umnunulie dhahabu. Sasa wanaoenda haji wote wanaambiwa ukirudi usirudi bila kuleta nini? Ushaambiwa hivyo hii Sheraja, wewe umeenda, waambiwa usirudi mzee mpaka ulete nini? Kwa sababu wanakuwa na kujihisi ya kuwa wamekamilika kiasi fulani kibinadamu wakati amevaa mapambo na kisha yani amejipakapaka zile mahina mahina na vitu kama hivyo, ndio anajiangalia hivi, anaona sasa yeye yuko sawa. Lakini waweza kujipaka hina wewe? Hauwezi. Wa huwa fil khisami ghairu mubin, na ikija ugomvi na utesi hawezi kuonekana, hawezi kudhihiri. Ikizidi atalia tu. Lakini mwanamume likitokea jambo lolote, waambiwa pambana naye kama mwanamume wewe. Kwa nini aambiwe wewe pambana naye kama wanawake? Lakini hao ambao waliopotea njia na Mwenyezi Mungu kawaghadhibikia minal yahudi wan nasara, wantugeuzia lugha wao wasema yani ladies first. Ladies, wanawake wawe mbele, wanaume wako wawe nyuma. Na katika mazingira yao wanawake wana nguvu zaidi kuliko nani? Kuliko wanaume. Allah asema wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira, kutokamana na hao wawili, kwa sababu huyu wa pili ametokamana na Adamu mwenyewe. Wa fil hadithi sahih inna almar'ata khuliqat min dhil'i Adam, mwanamke ameumbwa kutokana na mbavu ya Adam alayhi salam. Mtume asema wa inna a'waja shay'in fi dhil'i a'lahu, na ile sehemu ambayo kwamba imebeta zaidi katika mbavu ni ile ya juu. Somali wasema ferqa amba laga abura, yani manake wameumbwa kutokana na mbavu iliyobeta. Sasa ile yenye udhaifu kabisa ni ile iliyo juu. Fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu, ukijaribu kutaka kunyoosha iweke sawa, kwa vile hiyo mbavu imebeta, wewe utavunja, huwezi kunyoosha. Wa in istamta'ta bihi istamta'ta biha wa fiha iwaj, na ukitaka kufanya starehe ya kimwili na yeye, kwa vile ni mke wake, utafanya starehe na yeye hali ya kuwa bado yuko kombo kombo tu, hayuko straightforward. Wakati wa starehe kuna furaha, kila mmoja anamfurahia mwenzake, lakini baada ya hapo tu tayari shida ishaanza, mama anashaanza kuleta story nyingine, limetokea hili, limekuwa hivi, takana hivi. Mpaka wengine shekhe, hata kwa ajili ya maudhi inayotokamana na wake zao hata huamua kujiua. Mimi nimeona mtu ambaye ameingia na gari ya kisasa ya fakhri kabisa, gari kubwa kwenye feri, kisha baadaye akatoka kwenye gari akajitupa, akajirusha kwenye maji. Watu wakamfuatilia wakamtoa. Baada ya kutolewa akaulizwa shida gani? Asema, I have a lot of frustration. I am frustrated by my wife. Hiyo ndio lugha ambayo ameenda akhera basi. Asema nimesumbuliwa Kimawazo na kiakili na mke wangu ni kwamba afadhali nifanye nini? Afadhali nife nishilie mbali. Ndio Mtume anasema istausu binnisai khaira, jamani wahurumieni sana wanawake, wana shida, hawako sawa, wako kombo kombo. Bal Mtume anasema ni naqisatul aqli wad-din, wana upungufu sana wa dini na hawajafika ile kiwango vile anavyofikiria mwanamume. Mwanamke hawezi kufanya nini? Hawezi kufikia kiwango hicho. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema watu wakitawalwa na mwanamke awe ni kiongozi wao, fantadhiri saa, ngojea tu kiyama. Yani akitangulizwa mwanamke awe ndiyo kiongozi mwenye kuongoza watu, basi fantadhiri saa, we ngojea kiyama tu, hakuna kitu kilichobaki, mambo yashaharibika kabisa. Haya ndiyo mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na Mtume hazungumzi mawazo yake, bali ayasema yoyote ni ufunuo na ni habari ambayo amepewa na Allah tabaraka wa taala. Lakini maa alasafu shadid, hawa wenzetu ambao tunawaona wako mbele wametangulia kuliko sisi, bali tunajidharau sisi wenyewe, wao wanatuambia ladies first, kwanza wawe nani? Wanawake. Nyinyi wanaume mfanye nini? Muwe nyuma ya wanawake. Sijui tuchukue nani sasa, tuchukue ya Mtume sallallahu alayhi wasallam au tuchukue lugha ya hawa ambao sisi tunafikiria kuwa wameendelea na wako mbali? Utafikiri sisi tuko ardhini na wao wako mbinguni, tutakatuwafikie. Wabatha minhuma rijalan kathira, na akawatoa wanaume na wanawake wengi kutokamana na wao. Wattaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu azza wa jal, alladhi tasaaluna bihi, ambayo kwake yeye nyinyi munaombana. Nake mtu akikuomba kisha asipate kwake yeye, na labda uchelewe kumjibu, sema ya akhi, jazakallahu khairan wa barakallahu fika. Hazungumzi lugha ya kawaida, kila mahali atie jina ya Mwenyezi Mungu ili aweze kufikia malengo yake. Anaona hapo ndipo kidogo roho yako italainika, kisha utaweza kukubali kumpatia kile anachotaka. Wallahi jazakallahu khairan wa barakallahu fika, ahsana Allahu ilaika, Mwenyezi Mungu akufanyie, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Tasaaluna bihi, ambayo yeye mukiombana, mukiulizana, mnamtumia yeye. Na ikifika kiwango ya kutaka kuhakikisha kuwa wewe ni mkweli, utaapa sema wallahi billahi tallah, na hapa kwa jina zake Mwenyezi Mungu. Tena Mungu ana majina mengi, lillahi 99 isman, Mwenyezi Mungu ana majina 99. Unachukua ile ismu ya juu kabisa, lafdhul jalala, al-ismu al-a'zam, usema wallahi billahi tallahi ya akhi al-karim ana sadiqun, ya kuwa mimi ni mkweli kwa yale ambayo ninasema. Mwogopeni huyo ambayo nyinyi mukiombana munaombana kupitia kwake yeye. Wal arhami, na kupitia kwake yeye ndiyo mumeweza kupata kizazi, jamaa na aqarib. Mtu kama hana jamaa, hana familia, anaonekana kwa huyu ni mtoto wa barabarani, huyu mpatikana barabarani wewe. Lakini Mwenyezi Mungu ameleta sababu ya kupatikana, yani watu wa mwanamume na mwanamke kuoana, waishi kama mume na mke, ili kuweze kupatikana kizazi na jamaa. Mtu akianza kukuambia jamaa zake, Wewe mwenyewe utashtuka, sema huyu ni fulano bin fulani bin fulano bin fulan ibn fulan, al-Amudi al-kadha al-kadha. Sasa tayari ile ukamilifu wa ile arham imeweza kupatikana. Na katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameipa kipaumbele na akaipa utukufu, asema yoyote ambaye atakayekata jamaa zake qata'ahu Allah, na Allah tabaraka wa taala amkate. Hivi ndivyo anavyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Silatul arham ahibati fillah ndiyo sababu ya kubarikiwa umri yako na riziki yako. Mtume asema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yule ambaye atakayewaunga jamaa zake atakunjuliwa riziki yake na atabarikiwa umri yake. Alladhi tasaaluna bihi wal arham, ogopeni yule ambaye kwaye mwaombana, na pia ndiyo aliyekutengenezeeni kizazi akakutengenezeeni jamaa na akriba ambao nyinyi mnajinasibisha nayo, lakini ni kupitia kwa ndoa, kuoana. Inna Allaha kana alaikum raqiba, hakika Allah tabaraka wa taala ni mlinzi juu yenu, anawaangalia vile mnavyofanya. Wa atul yatama amwalahum, na wapeni mayatima mali zao. Wala tatabaddalu alkhabitha bittayyib, wala musibadilishe kibaya kwa kile ambacho kwamba ni kizuri. Wala taakulu amwalahum, wala musile mali yao. Wala taakulu amwalahum ila amwalikum, musile mali yao kwa kupitia kwa mali yenu ama kwa kutia kwa mali yenu pamoja na mali yenu. Innahu kana huban kabira, hakika huko kula mali ya mayatima ni madhambi makubwa sana. Allah asema wapatieni mayatima mali zao. Na yatima ni mtu aina gani? Yatima ni jamu, yatama ni jamu yatim, dhakaran kana au untha, wa huwa man mata waliduhu, ni yule ambaye amekufa baba yake, si mama yake, yule ambaye amefiliwa na baba yake. Wa huwa ghairu balighin, na yeye hakubaleghe, hakufikia umri ya kubaleghe, huyo ndiyo anayeitwa yatima. Lakini akishafikia umri ya kubaleghe, akishapita, haitwi tena yatima, hata kama mzazi wake amekufa. Yatim ni mtoto ambaye hajafika sinul bulugh na sinu arrushdi, hakufika ile umri ya kubaleghe. Hii aya inawazungumzia ausiyaul yatama, wale ambao wamehusiwa kuwalea na kuwasimamia mayatima, kwa sababu baba akifa inamaanisha sasa watakayomsimamia yule mtoto aidha watakuwa ni warithi wake au watakuwa ni watu wengine ambao watawasimamia hao watoto mpaka watakapokuwa wakubwa. Sasa hii ni mwongozo wa Mwenyezi Mungu kuwafahamisha waumini Waislamu ya kuwa mkiachiwa yatima mwekeeni mali yake mpaka atakapofika ile sinu arrushdi. Akishafikisha ile sinu arrushdi, wapeni mali yao. Wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu alkhabitha bitayyib, wala musibadilishe kibaya ambacho kwamba ni chenu bitayyib, kwa kizuri ambacho kwamba ni chao. Msiwadhulumu wale mayatima kwa kubadilisha mali yao, mukachukua yao nyinyi mukawapatia yenu ambayo ni mbovu, ni mbaya. Msifanye hila kabisa Kwa mali ya mayatima. Manake ni msiguse, wacheni mali yao vile vile ilivyo. Wala taakulu amwalahum ila amwalikum, na wala musile mali yenu ilhali ya kuwa mali yao iko ndani ya mali yenu, mkachanganya mali yenu na mali yao. Sasa wakati wa kutumia hakuna tofauti, muhimu unakula tu wewe, huku wasema unamlea, unamsimamia, unamshikia mali yake, kumbe umechanganya. Wakati wa matumizi hauangalii kwamba hapo kuna mali ya yatima, we muhimu ni kula tu na kutumia. Haikukatazwa kutumia, na aya itakuja itaeleza vile unavyofaa kutumia, lakini aya hii inatufahamisha ya kuwa tusichanganye mali yao na mali yetu. Ile mali yao wawekeeni kando na wafungulie akaunti tofauti na akaunti yenu, usitie kwenye akaunti yako, kwa sababu wewe ni mwanaadamu. Kullu ibnu adam khata, na kila mwanadamu haeshi kukosa. Tabia ya binadamu ni kukosa. Sasa baadaye utafanya makosa ya kula mali ya yatima. Subhanallah, inna alladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, kika wale wanaokula mali ya mayatima dhulman, innama ya'kuluna amwala al-yatama dhulma innama ya'kuluna fi butunihim nara, wanatia moto ndani ya matumbo yao, wanakula moto. Wasayaslawna sa'ira, na wataingia karibuni katika moto ya Jahannam, waliyadhu billah. Kwa maana hii Allah yuwakataza hii, la ni la unahia, yani Allah yuwakataza, yuwazuia kabisa musiweke mali yenu pamoja na mali ya mayatima kisha mkaanza kula. Labda kama itakaa hata yako huli, labda huli yako pia huchukui, na itakaa utahifadhi, ahlan wa sahlan. Lakini shida ni kwamba ukichanganya ile mali yako na mali yao, kila anayekufa, ile mbuzi atakayekufa ni yule yatima yako yuko mzima, yule atakayeuzwa itakuwa ni yule yatima yako hao yako hao, ile mali ya yule mtoto unajua imekufa, imekuja kiangazi, kisha wanyama wote wamefanya nini? Wamekufa. Hiyo ndio story ya binadamu, ndio tabia ya mwanaadamu. Innahu kana huban kabira, hakika kufanya hivyo ni dhambi kubwa sana. Wa in khiftum alla tuqsitu, na mukiogopa kwa kutofanya uadilifu na usawa, fil yatama ay fi amwali yatama, kwa mali ya mayatima. La siyama aya hii hasa si mali, inaweza kuingia mali lakini si mali. Fil yatama, kwa wale mayatima wa kike, wale wadogo wa kike. Mkiona na mkaogopa kuwa hawa watoto wa kike hamtowafanyia uadilifu fiziwaji, kwa sababu huenda yule mtoto ambao wewe ndiyo mlezi wake, msimamizi wake, kisheria unaweza ukamuoa, amekuwa binti mashaallah, mwanamwali, amfika umri ya kuolewa, ukoona badala ya kuwatafuta wengine, huyu ndio nani anayenifaa kumwoa. Hata sasa hivi kuna markazi ya aitam ya banati ya wasichana iko Nyali, na mama mlezi anasema nina oda nyingi hapa hapa, imekuja oda nyingi ya kuwaoa hawa wasichana. Sasa kuoa kwao si rahisi Sheikh, sahihi, una usawa wa kuwaoa, lakini kuna sheria na masharti lazima ifanywe nini, ifatwe kwa hawa mayatima. Labda mtu anafikiria hawa wasichana hawa walioko kwenye center ama wako kwenye markaz, kwa vile wazazi wao washakufa, sitokuwa na pressure, sitokuwa na sangine ni wazuri mashaallah min haythu aljamal. Na mithla hadha almarkaz ni markaz ya dini, wanafundishwa dini na ni wasomi, wengine wamaliza ma university. Sasa wazee jamaa wengi wenye senti zao tayari washapeleka nini, na wapigia mfano mimi, washapeleka oda nyingi pale. Naambia mama ananiambia tuwatembelea sisi mara nyingine, anaambia mimi nimepata oda nyingi, lakini hawa wazazi wao hawako. Shekhe, hebu nifahamishe, nieleze, ikija swala la ndoa kuja kuwaoa wasichana itakuwa vipi? Naogopa nyinyi pia msije mkaenda huko. Ni sawa kwenda, sio? Za kuongeza hata kama uko mzee hakuna shida, usiogope. Lakini hapo kuna aya kali sana, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, mukiogopa kukosa kufanya uadilifu kwa hawa watoto wa kike mayatima waliokuwa mnayotaka kuwaoa, msiwaoe, wacheni. Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba, oweni mnaowapenda miongoni mwa wanawake wawili, watatu mpaka kufikisha wanne. Nendeni mkatafute kwengine kama mtawadhulumu hawa. Sawa kuwaoa hakuna shida, lakini lazima wao pia wapate haki sawa na wengine, miongoni mwa masharti ambayo imewekwa katika ndoa ya kuwapa mahari yao kwa ukamilifu na kuwapatia matumizi ya kisawasawa mkiwaoa, kwa sababu hawa hakuna hawana wazazi. Wali wa msichana ni nani? Si ni baba? Baba ndio wa kwanza, hawa wengine namba 2, namba 3, namba 4 wanafata, lakini wali wa msichana ni baba. Na sababu ya kuwekwa yani ndoa lazima iwe ni wali, yule mzazi ajua yaliyo sawa kwa binti yake na yale ambayo yasiyokuwa sawa atamtetea, atasimama naye. Leo hayuko. Sasa hivyo msije mkavutiwa na hawa wasichana mayatima mkaona kuwa hawana wazazi, hawatoleta pressure au matumizi yao pia hayatokuwa ni makubwa, mahari yao pia haitokuwa nini, haitokuwa makubwa. Sivyo hivyo, nendeni mkatafute kwengine kama mwafikiria hivi. Fankihu ma taba lakum minan nisa, waoweni wale mnayowapenda mliovutiwa nayo miongoni mwa wanawake. Tena mkitaka kuoa oweni wawili ama muoe watatu, warubaa, na muoe mpaka wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu, mkiogopa kukosa kufanya uadilifu kwa hawa wanawake, fawahidatan, bakini na moja tu, muwe single. Au ma malakat aymanukum, au wawekeni masuria. Masuria ni wale wanawake watumwa ambao walikuwa ni halali, yani si suala la kuwaoa, bali ni kama mali yako, kwa una haki ya kuwatumia vile unavyotaka kindoa, si kuwatesa wakati hiyo. Lakini leo hakuna. Wengi wange opt na wangechagua hivyo, kwa sababu siku hizi ndoa, suala la kuoa ama maisha ya ndoa ni ngumu sana, ina mazito mengi ikija suala la ndoa. Kwa hivyo wengi leo wangeamua kuwa na masuria, lakini hawako tena. Ni siku hiyo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dhalika adna alla taulu, hiyo ndio iko karibu sana ya nyinyi kutofanya jeuri ama kutofanya dhulma kwa wanawake kama hawa. Ikiwa kuna mtoto wa kike yatima chini yako wewe, ukawa ni mwenye kumlea, kisha ikaja wazo na fikra ya kutaka kumuoa, Aya hii inasema ya kuwa mfanyie uadilifu sawa na wanawake wengine, mwowe lakini ati haqqaha, mpatie haki yake sawa na wanawake wengine. Usije ukafikiria ya kuwa huyu ni yatima, nimemlea, nimetumia mali yangu, hata hukulazimishwa hivyo, ukawa ni sababu ya kumtesa na kumnyima haki yake. Na wallahi saddiquni, chukueni kutoka kwangu mimi wengi ambao wameingia ndoa kwa wasichana watoto kama hao wa kike mayatima, hawawapatii haki yao sawa na wanawake wengine, wanawadhulumu kabisa kindoa.
Sheikh,
Naam Sheikh,
mayatima unaotaja wewe ni wale ambao wana baba zao wamekufa. Je, kuna mayatima wengine ambao mimi nawajua pia hutupwa tu wakachukuliwa na watu, hawana baba hawana mama?
hawa hawaitwi mayatima kilugha, wanaitwa luqat, allaqata. Ni sawa na kile kitu ambacho ulichokiokota, ina ahkamu yake ya kisheria. Kwa hivyo hawa watoto wa kuokotwa ambao wewe umewaweka umewalea, pia wao nao wana ahkamu yao tofauti na suala la mayatima. Sasa hivi tuko kwenye mayatima.
Mayatima.
Naam, Allah asema hawa pia watakuwa hukumu yao ni hivi hivi, kwa sababu hawana wazazi, sio? Hawana wazazi. Kwa hivyo kiasi itakuwa ni kwamba wasidhulumiwe pia kindoa ama kwa njia yoyote, lakini hukumu yao na hukumu ya mayatima ni tofauti kabisa.
Sababu nimeona mimi huku Nairobi kwa Mama Pozia, wengine wameolewa na wengine tukawaoza hapa hapa. Hawana baba hawana mama, wanawekwa hivi, Mama Pozia anawachukua.
Naam, kweli hakika. Fa in khiftum alla ta'dilu, mukiogopa kwa kukosa kufanya uadilifu usawa kwa hawa wanawake, umeogopa nafsi yako, na ni vizuri mtu ajijue yeye mwenyewe ya kuwa nataka kuoa au nishaoa mke wa pili, lakini ikija suala la uadilifu na usawa baina ya hawa wanawake, hili mimi siliwezi kabisa, lazima nitalemea na nitapendelea upande moja. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ajua hali yetu sisi kama wanadamu. Allah asema hamuwezi kufanya uadilifu ile wa ukamilifu kabisa. Allah asema hamwezi antadilu baina nisai walau harastum, hata mukifanya bidii kiasi gani hamwezi kufanya ile uadilifu kabisa. Lakini Allah akatushauri atuambia, fala tamilu kulla almaili fatadharuha kalmuallaqa, musipindukie kupindukia kwa upande moja mapenzi yako yote na khidma yako yote, ukawa unampatia mmoja na yule mwingine umemtundika tu, utafikiri ni sanamu aliyewekwa mahali. Allah asema msifanye hivyo. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ameoa wake 9, na hilo ni sawa kwake yeye, si kwa wengine. Ni ruhusa ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jal amempatia yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imamu Shafi'i asema dallat sunnatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almubayyinati anillahi, sunna inaonyesha annahu la yajuzu li ahadin, haifai kwa yoyote ghaira rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, asiyekuwa mtume, an yajmaa, kukusanya, baina akthara min arba'a niswa, zaidi ya wanawake wanne. Wa hadha alladhi qalahu ash-Shafi'i, Ibn Kathir asema hayo aliyoyasema Imamu Shafi'i, majma alayhi baina alulama, wamekubaliana ulama wote Muislamu hawezi kuoa zaidi ya wanawake wanne. Lakini kuna wengine nao wadai Uislamu, wasema wao ni Waislamu, waitwa Mashia hao.
Wao wanasema annahu yajuzu aljamu baina akthar min 4 ila 9, inafaa wanne na mpaka kufika 9. Mtume mwenyewe amfika 9, na pia inafaa nini? Inafaa kufika mpaka 9. Wakabakisha ile suala la ndoa ya muta. Muta kwa Shia ni moja katika ahkam za kwanza kwanza kabisa katika sheria. Kazi yao ni kutembea na wanawake wiki moja, mwezi moja. Baada ya mwezi moja si mke wake yeye tena. Na muta ilikuweko wakati wa kwanza kwanza, wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hasa kwa majeshi ambao wao huwa nje ya miji yao na sehemu yao kwa muda mrefu, ndio ikaruhusiwa. Lakini ilipojitokeza ya kuwa inafanana na zinaa, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mulikuwa mumeruhusiwa, lakini si ruhusa tena, haifai ndoa ya nini? Ndoa ya muta. Sasa hawa Shia wako offside, wao hawako kabisa. Yule anayefikiria huwa Shia Ithna Asharia Rafidha ni Waislamu amepotea kabisa. Jana nimeonyeshwa clip Sheikh, waliyadhu billah, la'natullahi alayhi, mmoja katika ulama wao wakubwa wanaotegemewa anasema Aisha ambayo ameeneza zinaa katika ulimwengu, zaujatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, anamkejeli na kumzungumza Aisha ya kuwa ndiyo aliyoeneza kitendo cha zinaa katika ulimwengu, ni bintu zina, ni mtu, waliyadhu billah. Thumma haulai yadhharuna fil alam, wanajitokeza katika alam, na wengine tayari wameoa mabinti yetu, wako wengi hapa wameoa mabinti yetu wakiwa wanajificha ndani ya Uislamu, waita Amerika kuwa ni shaitan, shaitanul akbar, shaitani kubwa, ni warongo, ni wa minhum, ni miongoni mwao, hawana tofauti yoyote, bal wao ni wabaya zaidi kuliko hao. Asema Allah, fa in khiftum, mukiogopa, alla ta'dilu, musifanye uadilifu na usawa baina ya wake zenu, fawahidatan, bakini na mmoja. Sheikh Ibn Baz alayhi rahmatullah, wajua mashekhe wakikutana hutaniana, mashekhe wakikutana hutaniana sana, na mara nyingi wao pia upande wa kuoa na kuongeza wao ni wazuri sana. Mmoja ameuliza, mbona mashekhe wapenda wanawake sana, mbona mashekhe wapenda kuoa? Mashekhe mara nyingi hawana mpango wa kando, hawana mpango wa kando, waoa tu. Shida yao kubwa ni kuoa, ni kuongeza na kuongeza. Sasa Sheikh Ibn Uthaymeen na Nasir Ibn Nasir Din al-Albani, Sheikh al-Albani wankutana mahali moja. Sasa Sheikh Ibn Baz ameoa zaidi wanawake watatu, kwa nafikiri alikuwa na wanne kwa wakati huo. Ambaye Sheikh, mashaallah bwana, umeongeza, umebarikiwa. Akauliza kwamba wewe una ngapi? Na nasema mimi nina moja. Fa anta min alkhawafin, asema wewe ni moja katika wale waoga, wewe uko moja bado. Fa anta minal khawafin, wewe ni moja katika wale ambao ni waoga. Sasa huku kuogopa iwe ni kuogopa lillahi, umeogopa lillahi, lakini ruhusa. Fa in khiftu bal insanu ala nafsihi basira, kila mmoja yajijua kwamba kama hutofanya uadilifu na usawa. Fuqaha wanasema waweza kufanya usawa kwa kila kitu, kwa kugawanya siku waweza kuwa sawa mashallah, na pia kwa kuwanunulia mahitaji yao na umewakodishia nyumba mashallah, wana mahali pa kuishi.
Lakini vitu viwili huwezi kuweka sawa hata ukifanya nini. Vitu viwili, mahaba, ile mapenzi pamoja na ile kitendo cha ndoa, hata mkifanya nini mtagawanya siku, lakini hawa wawili hawawezi kuwa sawa, kwa sababu mmoja aweza kuwa ni mzuri kwako wewe kuliko yule mwingine. Sasa na nafsi ni kawaida hulemea na hupindukia upande ambayo kwamba kuna usahali na wepesi. Na sababu kubwa ya wengine kuoa ni kwamba huyu wasumbua sana, lakini akienda kwa yule wa pili analiwazwa kidogo. Sasa ona aondoe ile pressure, afadhali aende ile nyumba ya pili. Au ma malakat aymanukum, au wale ambao mumewamiliki nyinyi kwa mikono yenu, yani muweke masuria ya wakati hiyo. Dhalika adna alla taulu, hiyo ndio iko karibu ya nyinyi kutodhulumu au kufanya jeuri. Wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao ni hidaya aliyowapa Mwenyezi Mungu. Nihla ni hidaya, ni hadia, afwa, ni hadia alowapa Allah tabaraka wa taala. Fa in tibna lakum an shay'in, wakikupeni kwa radhi yao chochote katika hiyo mahari yao, minhu ay min almahari, aidha wawape yote wawakubalie, au minhu atabidhiya, wakawapatia sehemu ya ile mahari yao, fakuluhu, kuleni, hanian, kwa furaha, marian, kwa kunufaika nayo. Allah tabaraka wa taala asema wawapatieni wanawake mahari yao, wa huwa alwujub, lana al-amru yufidu alwujub. Wanawake wapatieni mahari yao, na Allah yuharamisha kabisa ya mwanamume kula mahari ya mke wake, asimpatie mahari yake au akamdhulumu akachukua ile mahari yake, ni haram. Sawaan dhalika azauju, huyo atakayekula awe yule mume au hata awe mzazi wake, kwa sababu hii ni hadia ya yule mwanamke. Si sawa yule mume ale, wala si sawa baba yake ale au jamaa zake wale ile mahari, mpaka wapate ruhusa au wale kwa radhi yao. Wengi wanafikiria mahari ya msichana na ya mwanamke ni ya wazazi wake na ni ya familia yake. Tumeletewa mahari ya binti yetu, ile mahari si yenu nyinyi, ni nihlatun, ni hadiyatun min Allahi tabaraka wa taala, ni zawadi ambao Mungu ameichukua kutoka kwako wewe mwanamume ili apewe yule mwanamke. Ikija suala la kula na kutumia, fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an maria, wakikupeni kwa radhi yao, basi wakati hiyo mule kwa furaha tena kwa kunufaika nao, lakini bila radhi yao musile mahari yao. Ndio msichana anaulizwa. Almuttafaqu alayhi, ukisikia ni baina arrajuli wal mar'a, baina zawji wa zawja, sio muttafaqu alayhi bifamilia, sio familia ndio ile ittifaq inakuja kutoka kwao. Na watu wakitumia kimabavu, wakatumia kimakosa kwa kilazima, itakuwa ni dhulma ambao amedhulumiwa yule msichana, kwa sababu ni haki yake. Bal katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema wapeni wanawake mahari yao, lazima ndoa iwe na mahari. Alladhi istahlaltum bihi furujahunna, ambao kupitia kwa mahari mumejihalalishia, imekuwa ni halali kwenu nyinyi kupata kustarehe na wao kimwili. Lau kama ingekuwa hakuna mahari, ingekuwa si halali kabisa ya wewe kupata kustarehe na yule mwanamke.
Sema usivunje pete isipokuwa kwa haki yake. Kana akiwa ni binti mwanamwali, mashaallah, sema huyu ni kidogo alaisa kadhalik, na yule aliyeolewa anaitwa tayyib. Sasa Mtume anasema usivunje ile pete, na hapa ni kinaya, si pete. Usivunje ile pete isipokuwa kwa haki yake. Haki yake ni nini? Ile mahari. Watu wengine wafikiria usahali, urahisi kabisa, na sivyo hivyo. Wengine wanaenda naye kaburini kabisa, wanakufa na hawakupata radhi ya yule mke ambaye amemuoa miaka 20, 30, 40, labda hata wamezeeka pamoja, lakini ameondoka na mahari yake. Hiyo si ni deni kubwa sana? Ni deni nzito sana. Naam Sheikh. Naam. Furniture. Mahari inaweza kuwa kitu chochote, bora tu watu wameafikiana, wamekubaliana. Na katika mara nyingi inarudi katika urfi ya ile sehemu. Mfano hapa ni furniture, wengine ni pesa, siku hizi ni dola. Sikia msichana mahari yake ni dola 2000. Bila dola hata wengine hawaoi kabisa siku hizi. Wengine hawaoi bila dola, hawaoi. An-nihlatu fi kalami al-arab ni alwajib. Katika lugha ya Kiarabu neno la nihla ni kitu ambacho kwamba ni lazima. Sasa tumesema ni hadia min indillah, hii ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala, ambayo ni wajib. Wala tunkahu almar'atu illa biha, na wala haolewi mwanamke isipokuwa ipatikane mahari. Sasa suala la kuuliza, kwa mfano, hiyo mahari ni lazima kutajwa ama si lazima? Vizuri ni kutajwa, lakini isipotajwa pia itawajibika tu hivyo hivyo, hairuki Sheikh, itawajibika hivyo hivyo. Kesho watu wakiulizana ilikuwa ni ngapi, kwa vile haijatajwa. Kama vile sasa wengine wanaficha, wajua saa wengine watu waweza kushtuka kusema kwamba mahari ya huyu binti ni dola 5,000, ambayo dola 5,000 Kenya money ni ngapi? Ha? Ni 500,000, ni nusu milioni. Na tushasikia haya, labda watu waogopa kueleza na kusema kwa sababu mahari haijawekwa kiwango, isipokuwa Mtume amesema aisaruhuna maunatan, ile ndoa ambayo ina baraka ni ile ambaye mahari yake ni sahali nyepesi, hiyo ndiyo yenye baraka. Lakini yenye mahari kubwa huenda ikawa na shida, lakini haikuwekwa kiwango fulani. Sasa isipotajwa watu watarudi kwa urf. Wasichana wa siku hizi katika hii sehemu yetu wanaolewa kwa ngapi? Mahari yao ghaliban inakuwa ni ngapi? Ndio itakuwa ni haki yake kama haijatajwa ile mahari. Lakini vizuri ni kutajwa kuwa mahari yake ni kiwango fulani, ili kuondoa shaka, kuondoa shaka kwa wale ambao wamekuja kushuhudia hiyo ndoa.
Lakini shekhe, kuna mahali mengine mtu analipa 100,000 na ikitangazwa watu wakaambiwa 250 au 220, huwa vipi?
Wallahi sijui kwa nini huwa inafichwa kwa nini? Yaani ikiwa ni 100,000 watu waseme 100,000. Sasa hii 250 ndani yake kuna siri hapa.
Na haifai swala kama hili kuingizwa nini? Kuingizwa siri. Kama 100,000, kama ni 250 isemwe ni 250, lakini 100,000 kisha kuna furniture, alafu hapo watu waambiwe ni 250. Mwenyezi Mungu asema wa idha qultum fa'dilu, mukisema fanyeni uadilifu, semeni kweli, semeni 100,000. Na ikiwa nyongeza ni furniture pia semeni na 100,000 na furniture. Hiyo ni amri ya Allah tabaraka wa taala. Lakini ikiwa kuna udanganyifu ndani yake haifai. Atahayulu fi sharia, watu kufanya hila hila katika sheria, haya hayafai. Wadinu nasiha. Hawa mashekhe wenye kufunga ndoa pia waambiwe, shekhana min fadlika alhaqiqa hal ya 250 hii mahari iliyofungwa usilete shida pale, lakini baadaye adinu nasiha ni nasaha kwa kila mtu, ili watu waliohudhuria angalau waondoke wakiwa na nini, hawana shaka wala hawana wasiwasi. Na mimi nimewahi kutilia shaka sana Sheikh, hii 250 hii yaonekana kuna siri ndani yake. Naam. Naam. Good, hiyo ni mzuri. Almuttafaqu alayhi, mahari tulio sikizana. Manake kuna makiwango fulani ambayo nyinyi mumesikizana, na ndio inatumika sana katika wakati wa kufunga ndoa kuliko kutaja ilhali ya kuwa haifanani, ile hisabu hailingani. Hiyo itakuwa ni khiana. Yambaghi an yakuna tasmiyatu sadaqi, inafaa ile mahari kutajwa, lakini isipotajwa pia itawajibika vile vile. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Wala tu'tu sufahaa amwalakum, Allah asema msiwapatie wale wapumbavu mali zenu. Allati ja'ala Allahu lakum qiyama, hiyo mali ambayo Mwenyezi Mungu amejalia ndiyo yenye kusimamia maisha yenu, ndio mnayotumia. Warzuquhum fiha, nyinyi ndio muwapatie, yani muzuie ile mali kisha muwaruzuku, muwapatie nyinyi. Waksuhum, na muwavishe. Waqulu lahum qawlan ma'rufa, kisha uambie maneno yaliyo sawa yenye busara. Allah anasema wapatie wale masufaha. Masufaha wako wengi. Kuna wale ile wanasafaha kutokana na hali yao ya kimaumbile, hawawezi kufanya yaliyo sawa, wanakosea, wana mapungufu. Kwa mfano wale watoto wadogo ambao bado hawaja, akili yao haijakomaa. Safihi laisa safihu au laisa safihu, safaha yake si kwamba yeye ni mpumbavu, lakini ile maumbile na umri yake inamfanya kuwa yeye hawezi kutasarrafu vile anavyotaka, tena akatumia vibaya. Na almajnun, mtu ambaye ni mwenda wazimu, ukimpa mali umwambie haya tumia ile mali, mwenda wazimu atafanya nini? Hawezi kutumia vile inavyotakikana. Kadhalika minasufahai, ambao ndio maksud kabisa ya aya ni man la yuhsinu tasarrufa fil mali, yule ambaye hajui au hatumii vizuri mali, ana misuse ile mali. Na amthalu haulai kathirun, ni wengi, hususan watu ambao kwamba wana uraibu, wenye kula miraa, wenye kuvuta sigara, wenye kutumia vilevya, watu ambao watumia ovyo ovyo ile mali. Allah asema msiwapatie na kuwaamini watu kama hawa, wataka kufaa kunyang'anywa kabisa ile mali.
Ni wazazi wa watu, lakini mtafunaji miraa. Anaenda kununua miraa kwa 1000, shilingi 1000 aenda kununua naye miraa. Ukiuliza ama ukiangalia, asema nimenunua kilo moja. Kilo ukiweka kwenye mizani haifiki kilo, bali ni majani na miti ambayo kwamba ni ya sumu, ni mti ya sumu, inamharibu mtu kabisa, aqliyan, jasadiyan, diniyan, inamharibu kiakili, inamharibu kimwili, anatumia mali vibaya na inamharibu kidini, hayuko kwenye dini yake kwa usawa. Ni mlevi, mlevi. Na ulevi wa Waislamu si sana, si tembo sana. Ulevi wa Waislamu ni miraa, nakula miraa sana. Hao ni masufaha. Mwenyezi Mungu asema wala tu'tu sufahaa amwalakum, msiwapatie mukawaamini na mali yenu wapumbavu wenye ujinga wa kimatumizi, watu ambao wanatumia mali, wana misuse. Mfano ya mali ya urathi, mali ya urathi Mwenyezi Mungu asema watuhibbuna almala hubban jamma watakuluna turatha akla lamma, mnapenda sana mali na mali ya urathi mnakula kwa nguvu. Ndio ukakuta mzee amefanya kazi kwa miaka mingi, ameinua familia, amejenga, amefanya kila kitu. Baada ya mzee kufa, mali yote inafanya nini? Inasambaratika, inapotea kabisa, kwa sababu vijana wanatumia vibaya. Watakuluna turatha akla lamma. Na mwingine amekimbia na pesa ya baba yake akaenda Nairobi, akaenda kustarehe na ile pesa. Leo yuko lodging fulani, leo yuko hoteli fulani, kesho yuko bar fulani. Mara akajikuta ni mamilioni. Ilipomalizika imeisha, hana chochote wala hana lolote tena, arudi nyumbani. Na huko alikuwa amechukua pesa, ameiba pesa, akaenda naye, akaenda kutumia. Leo nimemwona apeleka tuktuk. Qaddar Allah, mzazi amekufa, mali imekwisha, apeleka tuktuk kabisa. Si vibaya kupeleka tuktuk, lakini ilikuwa ni watu ambao kimaisha walikuwa wako mbali sana, lakini kutokana na suu tasarruf, kutumia vibaya ile mali, yani family wamerudi chini kabisa. Kama hawa sheria inasema wanyang'anywe ile mali, izuiliwe kabisa. Kama kuna mahakama ya Kiislamu ile mali inafungwa kabisa. Allah asema alati ja'ala Allahu lakum qiyaman, mali hiyo ambayo Mwenyezi Mungu amejalia ndiyo maisha yenu, ndiyo mnategemea. Warzuquhum fiha, wapatieni matumizi yao nyinyi, nyang'anyeni wao, shikeni, mzuie, kisha nyinyi ndio mua. Kwa vile ni mmoja katika watu, ni mali yake, mpatieni kidogo kidogo ili asitumie vibaya. Waksuhum, na muwavishe. Waqulu lahum qawlan ma'rufa, na watu kama hawa waambieni maneno yaliyo mazuri, mwatulize, mwambie usifanye watumie mali vibaya. Hii ni ubadhirifu. Innal mubadhirina kanu min ikhwani shayatin. Allah asema wabadhirifu ni ndugu ya mashetani. Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa na kizazi kama hiyo, mtoto ambao wakumaliza wewe tu, hawaoni kwengine, wanaona mali ya mzazi wao na nia yao ni kutaka kuitumia ile mali. Mtoto mmoja anamwambia babake, mimi baba hata naona ajabu wewe, ukitupeleka wewe, ukitudrive, ukipeleka gari wapeleka polepole, ungenipa mimi ningepeleka wallahi, hata wacha ikitaka ifanye nini, potelea mbali. Angalia akili huyu mtoto yainukia, ataka kumaliza kila kitu.
Hata kama ni kufa sio shida, tupeleka pole pole kizee. Baba, mimi nikipata hiyo na mpata hii gari mimi nitapeleka kweli kweli. Hawa watoto wa .com hawa wa sasa, mambo yani mali yote wana mali. Kwa hivyo tuwalee watoto vizuri na tuwapatie malezi mazuri. Tukiona yule mtoto hajapata uongofu wala hajapata rushdi, usimpe pesa, usimpatie usimamizi ya mali yako. Allah asema hawa mayatima wenyewe wakianza kubaleghe, waangalieni, mwajaribu, wapeni kidogo, waangalie kama wataanza kutumia vizuri. Wakianza kutumia vibaya, unafanya nini? Unawanyang'anya. Lakini watoto tangu udogoni mwao wameanza kulelewa na mapesa mengi mengi. Tumeona watoto wanakuja na skuli, mtoto anakuja na 1000, 2000, 3000. Hati wewe unaona ni fakhri ili mtoto wangu aonekane kuwa ana nini, ana pesa. Hizo pesa atafanya nini? Hajui mwenyewe kuitumia. Lazima atatumia vibaya, atajaribu vitu vingine ambavyo kwamba wewe hutoridhia. Kwa hivyo lazima uanze kumlea, kumzoezesha. Na saa nyingine akianza kuinukia, mpeleke peleke uko kazini kwako, mpe kazi ndogo ndogo. Leo mwambie wewe utauza duka kidogo, lakini mwangalie, kaa kando pale, atauza vizuri ama hatauza vizuri. Hivi ndivyo Allah tabaraka wa taala anatufahamisha, wala tutu sufahaa amwalakum, musiwapatie masafii, wale wenye upumbavu, wale wenye utoto, wale wenye spidi, musiwapatie mali yenu. Allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, ambao Mwenyezi Mungu amejalia mali hiyo ndiyo maisha yenu, ndio mnasimama. Ikiwa kuna udhaifu wa hali ya maisha ya shekhe, ni mtihani, ni fitna kubwa. Mali inampa nani? Inampa mtu nguvu na anakuwa na sauti. Basi hiyo mali ambayo yenye kuwafikisha kiwango hiyo msiwape. Warzuquhum fiha, muwalishe nyinyi. Waksuhum, na muwavishe. Lakini kwa vile anaona ni yake, ni ya babake, ni mali yao, waqulu lahum qawlan ma'rufa, waambieni maneno yaliyo mazuri. Baba, inshallah bado mimi najua ukianza kuinukia tu, ukimaliza university inshallah wewe ndio utafanya nini? Endelea kumwambia maneno yaliyo mazuri. Kufikia hapo inshallah taala ndio tunakomea leo biaunillahi wa tawfiqihi. Tumefika aya ya 5 ya suratu An-Nisa, na darsa yetu itasimama kwa muda mpaka tutakaporudi inshallah taala kwa haji. Na Mwenyezi Mungu ajalie hija yetu iwe ni hajan, wengi wanakwenda insha Allah, hajan mabruran wa sa'yan mashkura. Kwa hivyo baada al-hajj ndio tutaendelea na darsa. Jazakumullahu khair.